Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalam ala rasulil amin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kuna tabia leo tunazosoma, tabia ambazo hazipo kwenye moyo wa mcha Mungu, tabia ambazo hazipo kwenye moyo wa mtu mcha Mungu. Tabia hizi tunaweza kwa lugha nyingine kuita ni maradhi ya moyo. Maradhi ya moyo. Kuna maradhi ya moyo ambayo ni ya kiimani, ndio haya tunayokusudia. Kuna maradhi ya moyo ambayo ni physical, haya ya kihospitali. Haya tunayokusudia ni yale spiritual, maradhi ya moyo ya kiimani. Moyo wa mcha Mungu hauwezi ukawa na maradhi ya hasadi au tabia ya hasadi. Na hasadi ni nini? Hasadi ni kutamani neema aliyokuwa nayo mwenzako imuondokee, hiyo ndio hasadi. Au kuchukia mafanikio ya mwenzako, hiyo inaitwa hasadi. Mtu ambaye ni mcha Mungu moyo wake umetakasika na maradhi haya. Na moja ya balaa la hasad, matatizo yanayompata mtu mwenye hasad, yako matatizo matano, mabalaa matano. Mojawapo ni ifsadu taati, kuharibu twaa. Twaa tunaposema ni zile ibada ambazo ulizifanya. Twaa ni ibada, kwamba kuna ibada ambazo umefanya mbalimbali, umekwenda kuhiji, umetoa sana sadaka, umeswali sana, bwana, umefunga sana Ramadhani. Tabia hii huwa inazifanya zile ibada zote zinakuwa hazina maana. Ni ifsadu taati, kuharibu taa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyoipokea Abu Daudi katika sunani yake, yani Sunanu Abi Daudi, ni kitabu hicho cha Abu Daud, katika mlango alioita Kitabul Adabi, babu fil hasadi, mlango wa hasadi, anasema imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, iyyakum wal hasada, tahadharini hasad, achaneni na hasadi. Fa innal hasada, kwani hakika hiyo hasadi, ya akulul hasanati, inakula mema, kama taakulun narul hataba, kama vile moto unavyokula kuni. Moto hauli, Anayekula ni mwanadamu, mnyama. Kuambiwa kwamba moto unakula kumefananishwa na hali ambavyo mwanadamu anavyokula chakula kikawa kiko tu hakionekaniki kabisa, kutoka kwenye sahani kikawa tena hakionekaniki kabisa, kila alichokula hakionekaniki tena pale kwenye sahani. Ndivyo ambavyo hasadi inavyokula mema, inakula mema mpaka anakuwa hayaonekaniki mbele, hayatambuliki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, kwa hadithi hii, mbali na kupata kujua balaa kubwa la hasadi, tabia hii, lakini pili, unapata fursa wewe ya kujua hizi ibada zote ninazofanya, naswali tarawehe, nafunga, nasoma Qur'ani, nafanya ibada mbalimbali kila mwaka, kila siku. Je, ibada hizi kitu gani kitaharibu? Unapata jawabu kwamba kitu cha kwanza kinachoweza kuharibu hizi ibada ni nini? Hasadi. Ukiwa na hasadi ibada zako zinaharibika. Lakini jambo la pili, vyema kujua dalili ya mtu mwenye hasadi ni ipi. Ziko dalili nyingi, lakini tutasoma baadhi yake. Ukitaka kumjua mtu mwenye hasadi, au vyema kusema maneno haya ukitaka kujijua mwenyewe kwamba una hasadi, dalili zake ni zipi? Moja, kupenda sana kusengenya. Mtu mwenye hasadi anapenda sana kusengenya. Na kusengenya ni nini? Kusengenya ni kumsema mwenzako kwa jambo ambalo kwa kawaida akilisikia atachukia. Kwa kawaida watu wana kawaida nyingi, lakini kuna kawaida ambayo ni common kwa kila mtu. Kawaida ambayo ni common kwa kila mtu ni kwamba mara nyingi mtu ukimsema vizuri anafurahi, ndivyo sivyo? Ukimsema vibaya kwa kawaida anachukia, hata kama jambo unalomsema ni la kweli. Likiwa la kweli ndio umemsengenya, likiwa sio la kweli umefanya dhambi nyingine kubwa zaidi, maana umemzushia. Simefahamika eh? Kwa hiyo kuna kusengenya na kuzusha, ni vitu viwili tofauti. Kusengenya ni kumsema mtu kwa jambo la kweli, fulani ni mzinifu, fulani ni kadha, fulani hafai, fulani vile na vile na vile, nafahamu. Isipokuwa tu katika hili tuweke tanbihi kwamba kuna kusengenya ambako kunaruhusika, kule ambako itakuwa ni kumnusuru mtu. Kwa mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifatwa na binti mmoja. Yule binti akamwambia Mtume, Abu Juhana ameniposa, ewe Mtume wanishaurije? Mtume asema, huyu bwana kwa kuchapa ndo mwenyewe, chapwa viboko wewe. Sasa hii ni sifa mbaya kwamba huyu bwana fimbo haimtoki mkononi, kwa maana yake anachapa sana wanawake huyu, umefahamu? Ni sifa mbaya, lakini Mtume anachokusudia ni kunusuru, sawa? Kwa hiyo inaruhusika kumsema mtu vibaya kwa njia ya kunusuru. Fulani ni mwizi, ukamwambia mtu bwana uwe na tahadhari, fulani anapopita pita hapa mimi sielewi, maana huyu bwana kiboko huyo, kwa kuiba huyo, acha. Hii umemsema vibaya, lakini Lengo ni kunusuru. Sio imefahamika? Fulani usimkaribishe sana nyumbani kwako, hatari huyo kwa watoto wa kike wa wenzake. Hapo umesema vibaya, lakini hujasengenya, umekusudia kufanya nini? Kunusuru. Kwa maana hiyo basi, kusengenya tutatafsiri hivi au tutaarifisha namna hii: ni kumsema mwenzako kwa jambo ambalo akilisikia atachukia, kwa lengo la kumtia aibu, kwa lengo la kumpaka matope, kwa lengo la kumvunjia heshima yake. Hapo maana ya usengenyaji imekamilika. Kwa hiyo moja ya dalili ni kusengenya. Mtu mwenye kupenda kuwasema sana wenzake, huyu ndani ya nafsi yake ana tabia ya hasadi. Huyu lazima atakuwa na hasadi. Pili, mtu tabia ya pili ya msengenyaji, dalili ya msengenyaji ni mtu kuwa mfitinishaji. Dalili ya pili ya usengenyaji. Kuna maafa ya usengenyaji na kuna dalili za usengenyaji. Maafa ya usengenyaji ni hilo moja tu tumelitoa, kwamba hasadi. Dalili ya hasadi sio dalili ya usengenyaji, eh? Dalili ya hasadi, maafa yake ni kula mema. Dalili ya hasadi sasa ni hiyo usengenyaji, tunarudia rudia kwa lengo la idahu takrir, kwa ajili ya mtu kupambaukiwa zaidi. Lakini dalili ya pili ni mtu ambaye ana hasadi ndani ya moyo wake, anakuwa na wingi wa kuwafitinisha watu. Kufitinisha kunaeleweka, ni kuchukua maneno ya uchochezi yenye kuzalisha chuki kutoka kwa mtu mmoja kupeleka kwa mtu mwingine. Hapo umefanya nini? Umefitinisha. Hata kama yale maneno ni kweli, lakini yatavunja mahusiano ya mtu na mtu. Hapo umefanya nini? Umefitinisha. Walfitnatu ashaddu minal qatli, na fitina ni jambo baya zaidi kuliko hata kuua. Qur'an. Kwa sababu fitna itaua wengi zaidi kuliko mtu kumuua mtu mmoja. Na dalili nyingine ya msengenyaji, hiqdun, ambao ni tabia, ni moja katika maradhi ya nafsi, lakini msengenyaji anakuwa nayo. Mtu mwenye hasadi anakuwa nayo hiqdun. Hiqdu ni hasira lakini iliyohifadhiwa, stored angry. Hasira iliyohifadhiwa ndio inaitwa hiqdun. Kuna mabingwa kuhifadhi hasira. Mtu mwingine anarithi kwamba baba yake alikuwa anamchukia fulani na yeye sana, mimi muda wa kuwa baba alikuwa anakuchukia na mimi pia nakuchukia. Lakini kuna mtu aligombana na mtu miaka 20 iliyopita, bado hawasemezani. Yaani huyu ana hikdi mbaya ndani ya moyo wa mtu mcha Mungu. Hakukai hikdi, simefahamika? Hikdi haikai. Lakini hikdi nayo ni dalili kwamba huyu mtu pia ana hasadi. Pamoja na kwamba hikdi ni katika tabia ambazo mcha Mungu hawinazo, ambazo tunatakiwa pia kuzisoma, lakini pia ni dalili katika dalili ya hasadi, hikdi. Stored angry, kama tulivyosema, hasira iliyohifadhiwa.
Mtu anaweza ndani ya miaka 5 amemchukia mtu, tena akikutana hasira zinazidi, lakini wamegombana miaka 5 iliyopita, wamesuluhishwa, haiwezekaniki. Hii ni hikdi, si tabia ya mtu ambaye ni mcha Mungu.
Nongwa. Ndo nongwa.
Inawezekana hiyo ndo nongwa. Kiswahili ndo nongwa. Nongwa, gubu. Bwana. Ni chuki. Hii ni dalili ya kwamba mtu kishamuona hivyo pia hasadi anayo, huwa anatamani tamani neema za wengine ziwaondokee. Ina maana mtu kishamuona hivi, hii ni psychology, ni Islamic psychology, ni saikolojia ya Kiislamu. Unapata kwamba ina maana mtu kama yuko hivi msengenyaji sana, huyu sifanye naye partnership biashara, nisiwe naye nisiwe na upartner katika shughuli zangu, kwa sababu huyu nikifanikiwa tu atanipiga vita, nikifanikiwa utanifitinisha, nikifanikiwa huyu atachukia, nikifanikiwa ataniendea kwa mganga. Umefahamika? Kwa hiyo hapa unapata picha pia kuisoma jamii, mbali na kwamba unasoma dini, lakini pia unaisoma jamii, unasoma psychology. Lakini Islamic psychology, psychology ya ndani inakusaidia kujua kwamba mtu gani uwe na mahusiano naye ya karibu zaidi, mtu gani uwe na mahusiano naye ambao sio ya karibu zaidi. Mtu hasidi ukiweka naye mahusiano ya karibu, jua atakufitinisha. Lakini dalili nyingine ya mtu mwenye hasadi ni ghadhabu. Sasa hikidu ni tofauti na ghadhabu, hasira. Kwa hiyo sasa hapa unapata picha, kuna hasira na kuna chuki. Hikidu ndio chuki, chuki imehifadhiwa. Hasira ni ile ambayo ni ya muda tu, nakasirishwa hapo hapo na. Kwa hiyo sasa hikdi hii chuki unaweza ukasema ni hasira iliyokomaa. Umefahamika? Hasira iliyokomaa, hasira ya juu mno iliyohifadhiwa. Makundi ya watu katika hasira yanatofautiana. Kuna watu wale ambao ni sari'ul fai'i sari'ul ghadab. Mtume anasema baadhi yao wepesi kusamehe, wepesi kukasirika. Ni moja ya makundi ya watu bora katika kukasirika, ni kwamba anakasirika haraka, anasamehe haraka. Mwingine bati'ul ghadab sari'ul fai'i, taratibu sana anakasirika, afu akasirika pia anasamehe haraka. Huyu ndio bora, mtu bora huyu, hata afya yake inakuwa nzuri. Lakini mwingine anakuwa sari'ul fai'i sari'ul ghadab, anakuwa bati'ul fai'i sari'ul ghadab, mzito sana kusamehe, mwepesi sana kukasirika. Huyo hafai. Umefahamu? Kusamehe mzito sana, mwepesi sana kukasirika. Lakini kwa ujumla wote, mtu yeyote mwenye hasadi inategemea hasadi iko kilo ngapi ndani ya moyo wake, iko asilimia ngapi, iko kiasi gani. Kuna mtu ambaye moyo mzima ni hasadi tupu, 100%. Huyu ataingia kwenye hili kundi la sari'ul ghadabi bati'ul fai'i, kwamba mwepesi wa kukasirika, alafu mzito sana kusamehe, anachelewa sana kusamehe. Mtu ambaye ana hasadi 100%. Na utamjuaje mtu mwenye hasadi 100%? Ni kwamba mwenzake akipata tu neema, ukija tu mbele yake una neema fulani, kama ni mweupe anakuwa mwekundu time hiyo hiyo, na anakuwa na hasira mpaka na kigugumizi, na ukimsemesha hataki kusikia.
Ukimuuliza swali amenuna. Nini? Kwa sababu tu umekuja na vogi mbele yake, wala hajahoji ya kwako umeazima. Yeye kakasirika. Mmefahamika? Yeye huyu au hana maswali kwamba bora tu umeneemeka, umekuwa na neema, basi anakasirika. Huyu ucha Mungu hamna kabisa kwenye moyo wake. Simefahamika? Ni dalili. Lakini kuna watu ambao hasadi ni 50%. Ukimsihisihi na nasaha anaelekea vizuri. Huyu 100% huyu haambiliki hata ukamuomba msamaha vipi, kwa sababu kilichomuudhi, na anaweza tu akakuzushia kosa dogo alafu akalifanya kubwa. Kumbe kosa sio wewe, kosa ni neema zako. Sio kile ulichomkosea, ni zile neema. Kwa nini wewe una maisha mazuri, mimi na kila siku tunatembea hapa napiga mwendo tu sina na nini. Na dalili nyingine ya mtu mwenye hasadi, kathiru shakwa, ana wingi wa nini? Malalamiko. Analalamika sana. Dalili kwamba ndani ya moyo kuna nini? Gonjwa la hasadi. Analalamika na ana maneno mengi, fundi wa kulalamika, mswaki mmoja, jino la nini, mimi si maneno mengi. Kwa hiyo hizi ni dalili. Kama una dalili hizi sasa, unatakiwa uchukue hatua ya kuondosha hii. Tutakuja kuisoma huko baadaye. Balaa lingine la hasad, tulisoma balaa moja tu kwamba hasadi inafanyaje na kula mema, eh? Balaa la pili la hasadi, hasadi, mtu mwenye hasadi ni mtu ambaye amequalify kuwa mchawi, yaani ana sifa zilizokamilika za kuwa mchawi. Kama mtu ana hasadi 100%, maanake huwezi kuwa mchawi mzuri ila uwe na sifa hii ya hasadi. Kwa maana hivyo, hasidi anaweza kawa ni mchawi ambaye hana vifaa tu vya kufanyia uchawi. Maana akipata hivyo vifaa atakufanyia vibaya kwamba ili muwe draw. Ndivyo sivyo? Kama mtu anachukia manufaa uliokuwa nayo wewe, huyu si anaweza kufanyia uchawi? Mtu ambaye anachukia kwamba kwa nini wewe ufanikiwe. Na huyu hasidi ambaye ile hasadi imekomaa vizuri kabisa, yeye anachukia hata ukivaa vizuri tu kwake ni shida. Na kwa watu wanaopenda kukaa kwenye magurupu, kwenye vijiwe, kwenye nini, hii utaona tu kwamba siku ukikaa vizuri watu watatu wanne wote wamenuna, hamna anayesema. Siku ukija vizuri na simu nzuri ya ghali, vitu vidogo vidogo tu, akajua huyu hasidi, huyu hasidi, huyu hasidi, huyu hasidi. Simeeleweka eh? Kwa hiyo hasidi moja balaa kubwa. Hasadi ni njia, ni wasilatu ila sihir, ni njia ya kuelekea kwenye uchawi. Na kujua ubaya wake, Mwenyezi Mungu ameteremsha sura nzima akazungumzia wachawi tu na mahasidi, kuonyesha kwamba hawa ni watu wenye mafungamano. Qul a'udhu birabbil falaq, sema najilinda kwa Bwana wa asubuhi. Na wengine utafsiri Bwana wa falaq, maanake falaq ina maana zaidi ya saba. Min sharri ma khalaqa, kutokana na shari ya alichokiumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na shari ya usiku pindi ufungapo kiza. Wa min sharri naffathati fil uqad, na shari ya wanawake wenye kutabana katika vifundo.
Ni kwamba kwa nini yani wanawake ambao wanafanya uchawi, kwa nini wametajwa wanawake? Sababu kwa hesabu, kwa takwimu ni kwamba wanga wengi wanakuwa wanawake kuliko wanaume. Ndio maana hapa kumetajwa wanawake kuliko wanaume kutajwa. Umefahamu? Lugha ya Kiarabu ina kawaida ya kuwakilisha kwamba kile ambacho ni kingi zaidi huwa kinatajwa kuwakilisha vyote. Kwa wametajwa wanawake hapa, lakini kwamba ni wachawi wote. Mungu kwamba anakuambia uwe na kawaida ya kujikinga na shari hiyo. Wa min sharri hasidin idha hasada, na shari ya hasidi pindi anapodhihirisha husda yake, na shari ya hasidi pindi anapodhihirisha husda yake. Kwa hiyo ghasiqin idha waqaba, nafathati fil uqadi imewekwa fungu moja na hasidin idha hasada. Ghasiqin idha waqaba, usiku pindi unapofunga kiza. Lakini nafathati fil uqad, wachawi hawa wenye kutabana katika vifundo, kwamba wenye kupuliza katika vifundo, kutabana katika vifundo, wamewekwa fungu moja na hasidi. Usiku una tabu sana. Ndio maana unaambiwa kwamba la tafrahanna biawaili laili, kwamba usifurahi sana kwa mwanzo wa usiku. Fa innal hawaditha yatruqunna al-asahar, hakika mambo mazito, matukio mazito mazito huwa yanakuja usiku wa manane. Kwa usifurahie sana mwanzo wa usiku ukaona ni shwari kwamba huchukui tahadhari yoyote. Matukio makubwa huwa yanakuja usiku wa manane. Hapa ikiwa na maana kwamba usiku ni wakati wa misukosuko mikubwa sana. Kila mhalifu anautumia usiku kufanya uhalifu wake. Mchawi mara nyingi anatumia usiku, vibaka usiku, majambazi usiku, watu wote wabaya usiku, usiku, usiku. Umefahamu? Lakini usiku pia una faida zake, maana ndio qiyamu lail. Watu wa kheri nao wanasimama usiku pia kwa ajili ya ibada za usiku. Lakini ubaya wa usiku umewekwa sawa na ubaya wa umeunganishwa na ubaya wa wanawake na wa wachawi, na ubaya wa wachawi umeunganishwa na ubaya wa nani? Hasidi, kuonyesha kwamba mtu hasidi ni mtu mbaya sana. Lakini dalili nyingine ya hasidi, kabla turudi kidogo kwenye dalili, japo tuliingia kwenye maafa, hata maafa wakati tunayataja dalili tutakuwa tunaendelea nazo pia. Dalili nyingine ya mtu hasidi ni huwa anakuwa muongo sana. Hasidi anakuwa muongo. Mtu muongo akiwa muongo sana, jua hata hasadi huwa anayo, na kama ana hasadi ana ufitinishaji, na kama ana ufitinishaji ana hasira, kama ana hasira ana chuki, kama ana chuki anawezekana pia kuwa mchawi huyo. Simefahamika? Kwa hiyo uongo, hasidi anakuwa muongo sana. Lakini sifa nyingine ya mtu hasidi, anajali sana kusifiwa, hata kama sifa za uongo, hata kama unamsifu kwa sifa ambazo sizo. Kumwambia wewe bwana unafanana na Mtume Muhammad, akafurahi kabisa, wakati anajua kabisa huu uongo, naambiwa uongo, lakini atafurahi. Kwa hiyo hasidi, moja sifa zake uongo, na pia kupenda sana sifa. Balaa lingine la mtu hasidi ni tabu na misukosuko, ataabu walhamu min ghairi faida, tabu na misukosuko bila faida. Bal maa kulli wizrin wa maasiya, bali pamoja na kila dhambi na maasi. Amesema Ibn Sammak, mwanazuoni huyu anaitwa Ibn Sammak, anasema lam ara Dhaliman ashbaha bil madhlumi min alhasidi, sijaona mtu mwenye kudhulumu ambaye anayefanana na mwenye kudhulumiwa kuliko hasidi. Huu msemo umeeleweka? Lam ara dhaliman ashbaha bil madhlumi min alhasidi, sijaona mtu mwenye kudhulumu anayefanana na mwenye kudhulumiwa kuliko hasidi. Kwa nini? Hasidi anakuwa na nafsun dhaimun, nafsi nyonge, ndivyo? Unyonge unaingiaje? Pale anapomwona mtu ana neema, yeye tayari unyonge unamuingia. Kwa hiyo huyu anafanana na mwenye kudhulumiwa, kwa sababu anayedhulumiwa naye akionewa anakuwa mnyonge, na hasidi naye anakuwa mnyonge akimwona mtu kafanikiwa, anakuwa hana raha siku nzima, anaweza akawa anaumwa tu, homa kali, lakini kumbe ni nini? Hasad. Maradhi ya hasad yanaleta homa. Ukiwa na hasadi ambayo imekolea vizuri, wewe homa itakuwa haziendi mbali. Ndio hapa asema nafsun dhaimun, lakini wa aqlun haimun, na akili ambayo akili yenye kuhangaika. Maana hasidi mara nyingi anakuwa na akili yenye kuhangaika. Mtu hasidi dalili yake nyingine ni kupigia mahesabu vitu vya watu. Dalili ya hasidi ni kwamba mtu anaweza akawa kwamba yule bwana, ile nyumba kajengaje, yule safanya kazi sehemu fulani, lakini mshahara sehemu fulani bwana anaweza kufikishia pale. Yaani story ni mtu, umefahamu? Kwa unakuwa na aqlu na haimun, akili yenye kuhangaika. Ndio maana asema lam ara, lakini wa ghamun lazimun, na misukosuko yenye kumlazimu. Mtu mwenye hasad anakuwa na misukosuko sana, kwa sababu mtu anaweza akatumia bilioni nyingi akaingia hasara, lakini amkwamishe mtu tu bila sababu, mtu asipate cheo, madaraka yake asiyafanyie kazi, lakini mtu katumia bilioni nyingi, huyu asifanikiwe, tutatumia hela zangu nyingi ili asifanikiwe. Ahlaktu malan lubada, tangamiza, kama yule alisema nitaiangamiza dini ya Muhammad kwa kutumia mali nyingi. Ni hasadi hizo. Kwa hiyo hasadi, utaona kwamba moja ya hasara za kuwa na husda, ukiwa na husda pia utapata hasara nyingi, hasara za kifedha, hata hasara za kiafya. Sasa ukaenda safari ndefu sana, lakini lengo lako kubwa ni kwenda fulani apate madhara, fulani asifanikiwe. Unaweza ukatumia pesa nyingi sana kama tulivyosema, ili fulani asifanikiwe. Lakini shida nyingine ya hasid ni ile ile, mtu mwenye hasad rahisi sana kupata magonjwa ya moyo. Mtu hasidi anakuwa rahisi kupata maradhi ya moyo, kwa sababu mtu yoyote ambaye ni hasidi atakuwa yuko stressive, always atakuwa yuko stressive, wakati wote atakuwa mtu mwenye msongo wa mawazo tu. Sasa ukiwa sasa huyo hasidi akiwa mathalan amezungurukwa na watu 20 wote wana neema nzuri, huyo atapata shida sana, ndivyo sivyo? Atapata shida sana. Hii shida inaweza ikamletea matatizo ya moyo, na kweli itamletea matatizo ya moyo kwa sababu ile chuki yake haizuii chochote. La yadhillu man walaita wala yaizu man adaita, hadhaliliki yule ambaye Mwenyezi Mungu wewe umeshampa cheo, umeshamtawalisha, hadhaliliki.
Kwamba wa mbili ni wa mbili, havai moja. Yaani wewe hata ukajitahidi vipi haiwezekaniki kubadilisha neema ya mtu kwa kukasirika, kuchukia. Na maafa mengine ya mtu hasidi, anakuwa na impaired brain. Mtu hasidi anakuwa na impaired brain, matatizo ya fahamu, akili. Hasadi inapunguza uwezo wa akili. Wewe fanya tu utafiti, baada ya kusoma angalia watu ambao ni mahasidi hasidi, uwezo wa akili unapungua. Si mtu anaweza akavali mtu mzima na akili zake anaweza akavalishwa kaniki akaambiwa ruka kichurachura hapa fulani atadhalilika, anaruka. Ndivyo sivyo? Inapunguza uwezo wa akili. Hasadi inapunguza uwezo wa akili sana. Lakini inawezekana kwa sababu ya depression ambayo itakuwa inapatikana kwa sababu ya nini? Ya hasadi au msongo wa mawazo uliokithiri. Na vile vile hasadi ni adui wa maendeleo ya mtu binafsi. Ni adui wa maendeleo ya mtu binafsi. Ikiwa shughuli yako ni kutaka wenzako wasiendelee, moja, Mwenyezi Mungu naye atakutia hali ya wewe kutoendelea. Kuna msemo unaosema man hasada aulada nasi hasada Allahu auladahu, wa man hasada amwala nasi hasada Allahu amwalahu. Hii sio hadithi, ni maneno tu ya watu wenye hekima, kwamba yule ambaye anahusudu watoto wa mwenzake, Mwenyezi Mungu naye anawahusudu watoto wake, na anayehusudu mali za wenzake, Mwenyezi Mungu anahusudu mali zake. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo ukiwa na hasadi, moja ya kitu cha kwanza unachokikosa ni baraka katika chumo lako. Chumo linakosa baraka, kwa hiyo utakosa maendeleo. Na baraka ni nini? Ni ziadatu wanama. Ziadatu wanama, kwamba kuzidi na kuongezeka. Mfano wa baraka ni kwamba ni mtu yeye mshahara wake anaweza akawa anapokea 600,000 kwa mwezi, mwingine anapokea milioni 5 kwa mwezi, lakini huyu 600,000 anakuwa na maendeleo makubwa kuliko milioni 5. Ishaonekana mara nyingi. Ni kwa nini? Moja ya sababu inawezekana ni kukosa baraka. Huyu shilingi yake moja ina baraka, yule shilingi yake moja haina baraka. Baraka ni ziada tu wanama, kuzidi na kuongezeka. Kwa hiyo mtu hasidi anaweza kukosa maendeleo binafsi kwa sababu ya kukosa baraka katika mambo yake. Lakini pili, jambo ambalo ni ghairu khafia, al-amru dhahir alwadhih, jambo ambalo liko dhahiri na wazi, ni kwamba kule tu kujishughulisha mara nyingi na maisha ya watu wengine kuna kupotezea muda kushughulika na mambo yako ya maana. Ndivyo sivyo? Kwa hiyo ni tabia ambayo mtu mcha Mungu hana. Yaani ukiwa una tabia hii, ina maana moyo bado haujatakasika. Ufanye jitihada ya kutakasa moyo kwa njia za kutakasa moyo. Imefahamika kwamba afya ya mtu hasidi inaingia mgogoro, hasa matatizo makubwa ya moyo anapata mtu hasidi, na kwa sababu hizo depression, stress tulizozungumza, anakuja pia kupata matatizo ya moyo. Hasira, chuki zinazalisha matatizo makubwa ya moyo. Kuna Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iyyakum wal ghadaba, tahadharini kukasirika kasirika. Fa innal ghadaba jamratun tatawaqqadu fi fi qalbi bani Adam, kwani hakika ghadhab, hasira ni kaa la moto linalowaka ndani ya moyo wa mtu muumini. Sana walivyosema Profesa Frederick Luskin katika almanaki ya tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 1999 kwamba kuna moto wa ndani ambao unaowaka kwa mtu ambaye amekasirika. Ule moto unapozidi unaweza ukamsababishia mtu stroke. Kwa hiyo hasira inaweza ikaleta stroke. Lakini sasa hasira inazalikana pia kutokana na hasadi. Kwa utakuta kwamba hasadi inazalisha hasira. Hasira inaweza kumfanya mtu awe na stroke. Hasad inazalisha chuki. Chuki inaweza kumfanya mtu awe na stroke. Kwa hiyo unakuta kwamba hasadi pia inaleta matatizo ya maradhi, ya matatizo ya kiafya. Kwa hiyo ni vizuri sana kujiepusha na ugonjwa hili la moyo. Ugonjwa mwingine wa moyo uliokuwepo kwa mtu ambaye si muumini wa sawasawa, si mcha Mungu, anakuwa na kitu kinachoitwa al-istijalun. Istijalu ni pupa, haraka haraka ya mambo. Pupa ni nini? Pupa ni haraka haraka ya kutaka kufanikiwa jambo. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya pupa imedhihirika kwamba si tabia ya cha Mungu. Dalili ya kwamba unapupa, jitazame kwenye vikao vya kheri. Kwenye vikao vya kheri ujitazame, ukiwa unaona una kama vile unabanwa banwa, unataka uondoke tu, umefahamu? Ndani ya moyo kuna istijali kwamba unaweza ukataka mtu amalize haraka, lakini ukiulizwa sababu huna sababu. Unaweza ukasema nataka kutoka. Ukitoka unaenda wapi sasa? Huna pa kwenda. Ile ni istijali, kwamba wewe ndani ya moyo kuna tabia nini? Istijali, kwamba mambo ya kheri kheri yote wewe, yani kuna haraka haraka ya kuwakwepa na pia una haraka haraka ya kuyafanya, kwamba unapupa katika kila jambo la kheri. Mtu anaweza pia yuko anaswali, lakini anatamani amalize haraka. Anachotaka amalize haraka nini? Atoke. Watoka bwana, waenda wapi? Sijui. Masi ajabu akitoka naona tukasimama, hana kuzungumza naye, akasimama tu. Anaweza akasimama hata masaa mawili, lakini katoka msikitini kaharakisha kutoka. Analalamika kwamba huyu bwana msikitini shekhe huwa atoa mawaidha muda mrefu sana, sasa wataka uende wapi? Nataka nitoke. Watoka kwani ukitoka waenda wapi? Sijui. Hii ni istijali, ni maradhi mtu anakuwa nayo ndani ya moyo. Hata kwenye kuswali unaweza ukahisi umalize haraka tu, lakini huna pa kuwahi. Ni maradhi ambayo muumini wa kweli anakuwa hana. Bi Zulaikha tukimtaja ni yule mwanamke katika historia ya Uislamu ambaye alimtamani Nabiullah Yusuf alayhi salam. Kinafahamika Nabii Yusuf alipofanyiwa hasadi na ndugu zake. Maana mfano wa hasadi kwa manabii ni hasadi aliyofanyiwa Nabii Yusuf.
Pale alipoota ndoto kwamba aliota kwamba inni ara ihda ashara, kwamba mimi nimeona nyota 11 zinanisujudia na mwezi pamoja, nimeviona vyote vinanisujudia. Baba yake anajua tabia za wanaye kwamba wana hasadi. Nabii Yakub akamwambia usihadithie ndugu zako hiyo ndoto, watakufanyia vitimbi. Hii ni surati Yusuf. Katika vitimbi walivyomfanyia, maana yeye ilikuwa inaonyesha kama mzee Yakubu ana mapenzi zaidi na Yusuf, na Yusuf alikuwa anaonekana neema zimeanza tangu mdogo, wakati ni mtoto mdogo. Wakaenda wakamtupa kwenye kisima cha maji, wakijua yeye atakuwa kashakufa. Wakatapakaza kanzu yake damu na nini. Wakirudi kwa mzee wake wakasema Yusuf amekufa, ameliwa na mbwa mwitu. Kumbe wamemtupa kwenye kisima ambacho kisima hicho ni kisima ambacho mtu akitupwa hapo anakufa. Wachotaji maji wakati wanachota wanasikia ndoo ina kamatwa, kuvuta, wanamvuta kijana ambaye ni Yusuf. Basi utawala wakati ule mfalme akasema hatakaa naye hapo, hajawa nabii wa Mwenyezi Mungu. Katika kukaa naye Nabii Yusufu, katika Qur'an, katika tarikhi tunaambiwa kwamba ni katika moja ya watu ambao walikuwa ni hendi sana kupita kiasi, kwamba mzuri sana japo hampiti Mtume Muhammad. Akrim bi khalqi nabii zanahu khuluqun bil husni mushtamilin bil bishri muttasifin bil bishri muttasim kazahari fi taraf, kwamba ni uzuri ulioje wa umbile la Mtume sallallahu alaihi wasallam, umbile ambalo limezanahu khuluqun, tabia njema imelipamba lile umbile la Mtume. Bil husni mushtamil, kwa uzuri ambao umekusanya kila kitu. Mtume alikuwa na uzuri wa kila kitu, ni akmalu nasi khalqan wa khuluqan, mkamilifu wa watu kwa umbo na tabia. Lakini kwa nini kutajwa tabia hapa? Ni kwa sababu uzuri una kawaida ya kumpa mtu kibri. Tunaona katika mipira ya Ulaya huko watu wanabaguliwa kwa sababu ya weusi wao, ndivyo sivyo? Watu wa Ulaya wakijihisi kwamba ni wazuri kuliko Afrika. Mwafrika anabaguliwa kila mahala, akidhaniwa kwamba yeye kaumbwa vibaya kuliko sisi wazungu, nafahamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam uzuri wa umbile lake ulidhibitiwa na tabia. Lakini Nabiullah Yusuf alayhi salam naye alikuwa hivyo. Uzuri wa Nabiullah Yusuf alayhi salatu wasalam ukawa ni fitna kwa mwanamke aliyeitwa Zulekha. Zulekha akamtamani Nabiullah Yusuf. Qur'ani inaonyesha kwamba alikuwa anakimbia yule Nabii Yusuf kumkwepa Zulekha. Zulekha akafanya nini? Akachana kanzu yake kwa nyuma, wakati anamvuta kanzu ile ikatoboka, ikaichana. Mara wakakutwa na mfalme Ladalbab mbele ya mlango vile, na mama haraka sana, mke wa mfalme akasema, huyu kijana alikuwa ananitaka huyu. Wakati ndio kwa akamkimbiza mtoto mdogo mchanga ambaye ni mtoto wa Bi Zulekha. Akasema maneno, akaambia, ikiwa kanzu yake imechanwa kwa mbele, mtoto mchanga yuko kitandani, anamwambia mzee, ikiwa kanzu yake imechanwa kwa mbele, basi ni kwamba huyu Yusufu huyu alikuwa akimtaka mama. Lakini kama kanzu yake imechanwa kwa nyuma, mama alikuwa anamtaka Yusufu. Mfalme kuangalia kanzu imechanwa kwa nyuma, hii ndio mkewe. Wanawake nao wana pawa zao. Kamuru kama wanataka bana, huyu bwana mfunge. Akafungwa. Mji ule ukazizima, nchi kazizima, maana ni first lady, ndivyo sivyo?
First Lady kakutwa na kashfa nchi nzima, ikazizima mji wa Misri wote, Misri yote ikazizima. Hekima aliyoifanya yule mke wa mfalme, akawaita wana Misri wote, wanawake wote wa Misri, na wale wa Mbeya Mbeya ndio walipewa kadi nyingi, kwamba wote wakakusanya, alafu kila mmoja akampa kisu na vitu vya kukatakata kwa ajili ya sherehe. Kaandaa sherehe, lakini lengo lake sio sherehe. Baada ya Nabii Yusuf alayhi salam kutolewa, kwamba lengo lake sio sherehe, lengo lake ni kuwaonyesha kwamba kitu gani mimi kilinifanya nikamtaka huyu kijana ambaye nyinyi mnanivuruga, mnaniona kwamba mimi sifai. Wakawa na katakata nyanya na kadhalika na vivi na nini, wakawa faqata'ati aydiyahunna, Qur'ani inasema wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Wakakata mikono yao wakasema, balaa gani hili? Huyu si mtu huyu, ila ni malaika mtukufu, kwa sababu aliambiwa apite mbele yao. Wakati anapita wao wanakatakata mikono yao, wamemtazama wanakata mikono yao, hawajitambui mpaka amepotea Nabii Yusuf alayhi salam. Ndio sasa Bi Zulekha anawauliza, vipi, mbona mnavuja damu mikono? Mwisho akamwambia, huyu bwana ndio niliyemtaka mimi, alafu yeye hakunitaka. Huyu ambaye nyinyi mmejikatakata mikono, bora mimi mmejikatakata mikono. Huyu ndio ambaye nimemtaka, rawatuhu an nafsihi, mimi nimemtaka, yeye hakunitaka. Akahutubia ule mkutano wa wale wanawake akasema, innal hirsa washahawata swayara muluka abida wasabra wattaqwa swayara la abida muluka, hakika pupa na tamaa ziliwageuza wafalme kuwa watumwa, na subira na uchamungu ikageuza watumwa kuwa wafalme. Istijal ndio somo letu, kwamba pupa ina kawaida ya kumfanya mtu kuwa mtumwa. Pupa na nini? Tamaa inakufanya uwe mtumwa, maanake hujafikiri vizuri. Unajua mwanadamu akili yake inatengenezwa na vitu vitatu vikubwa, ndio nguzo kubwa za akili. Hivi vingine ni ziada mpaka vinafika 6 mpaka 7. Nguzo kubwa tatu za akili ni busara, hekma na utambuzi. Busara, hekma na utambuzi. Mtu ambaye si mcha Mungu anakuwa na istijali. Kwa nini? Sababu anakuwa mara zote anakuwa busara ndogo, hekima ndogo na utambuzi unakuwa mdogo. Busara ni nini? Ni tafakuri kabla alfi'l, kutafakari kabla ya kutenda. Idha kana almar'u lahu fikratu fa fi kulli amri lahu ibra. Pindi anapokuwa mtu ni mwenye kufikiri katika kila jambo atakalolifanya, yeye anakuwa na mazingatio. Sasa ni kufikiri kabla ya kutenda. Mcha Mungu kabla ya kusema anafikiri, mcha Mungu mzuri. Kwa hiyo hawezi kuwa na istijali, hawezi kuwa na pupa. Na kabla ya kutenda unafikiri. Na katika kufikiri unatakiwa ufikiri hivi: moja, wewe unayesema ni nani au unayetenda ni nani? Pili, unamtendea nani? Tatu, kwa nini unatenda? Lengo lako nini? Nne, wapi unatenda? Tano, wakati gani unatenda? Kwa hiyo kuna vitu vya kufikiri kabla ya kusema, kabla ya kutenda. Kusema kunahitaji mtu ujitambue we nani na unasema na nani, umefahamu?
Ikiwa wewe ni mtu wa miaka 40, 60, 30, 40, 60, ukizungumza na mtoto mdogo wa miaka 4 huwezi kumwambia hali ngumu ya maisha, ndivyo sivyo? Ya bwana, hali imekuwa ngumu sana bwana. Lakini unaongea na mtoto wa miaka mingapi? 5. Hali ngumu, sukari ghali, si nini ghali. Wewe hujazingatia kanuni ya kusema wewe nani na unasema na nani, au wewe ni nani unasema unatenda nini, alafu pili unachosema nini, lazima uzingatie, au unatenda nini. Kwa hiyo nini, alafu wapi, mahala. Hata kusema kunazingatia mahala, ndivyo sivyo? Haiwezekani kwamba maneno kama haya sasa tukayasemea kilabuni, ukatafuta bwana darasa yetu itakuwa kwenye baa fulani. Ni kwamba umesema maneno mazuri, lakini ukizingatia mahala, sivyo? Kwa lazima mahala. Lakini mbali na mahala ndo wapi hiyo? Kwa nini sasa unasema? Uwe na malengo. Kwa nini unasema? Kwa nini unatenda? Mcha Mungu mara nyingi anakuwa na hiyo, kwa hiyo anakosa istijali. Na ukikosa hayo, unakuwa mtu anayefanya hivyo anakuwa na mambo mawili, kwamba ana busara na ana hikma pamoja. Maana hikma ni ule uwezo wa kiakili wa kuliweka kila jambo mahala panapostahiki, ndivyo sivyo? Kuna bwana mmoja alitoa mfano mzuri sana, kutoa mfano wa hikma. Akasema mtu kawakaribisha wageni wake anaowapenda chakula nyumbani kwake, wageni wa heshima sana. Sahani zilizokuwepo ni sahani za plastiki, ambao kwa wakati mwingine ni aibu kumkaribisha mgeni. Lakini badala ya sahani ya plastiki, chumbani kuna kiatu cha dhahabu ambacho hakijavaliwa, kikubwa, kinatosha viatu 6 7. Akaamua kwamba kwa sababu wageni ni wahadhi sana, niwekee chakula kwenye dhahabu. Akawekea kwenye kiatu cha dhahabu badala ya zile sahani. Huyu alichokikosa ni hikma, kashindwa kuweka kitu mahala pake. Chakula kiweke kwenye kiatu bwana, hata kama kikiwa cha dhahabu, ndivyo sivyo? Kwa hiyo istijal maana yake ni kukosa pupa. Maafa ya pupa ndio haya tunayaona aliyoyasema Zulekha, hata katika jamii yetu yapo. Innal hirsa washahawata, unaweza ukapenda ukaandika msemo huo kwamba hakika pupa na tamaa ziliwageuza wafalme kuwa watumwa. Subira na uchamungu ikageuza watumwa kuwa wafalme. Wakati mwingine mtu anakosea mpaka anakwenda jela kwa sababu ya pupa tu, haraka haraka. At-ta'ni min Allah wal ajlatu min ash-shaytan. Jambo kwa utaratibu huwa inatokana na Mungu, haraka haraka inatokana na shetani. Kwa hiyo kama haraka haraka inatokana na shetani na Mtume anasema hivyo, basi haraka haraka haiwezi kawa ni sifa ya mcha Mungu. Umefahamika? Pupa haiwezi kawa ni sifa ya ucha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa hiyo ukiona hivyo kwamba mambo yako ni haraka haraka, haraka haraka isiyokuwa na mipango maalum, inakuwa wewe ni kwa sababu ndani ya nafsi, ndani ya moyo kuna maradhi ambayo maradhi hayo ni hayo yanaitwa istijali, pupa. Kwa hiyo dalili ya mtu mwenye pupa, tunamaliza. Dalili ya mtu mwenye pupa ziko dalili chache. Mojawapo ni hiyo haraka haraka ya mambo yake. Na mwenye pupa pia dalili yake ni kwamba havumilii kuambiwa. Simefahamika? Havumilii kuambiwa. Mtu akishaanza kusema ishakuelewa, stop hapo hapo, ishakuelewa. Simefahamu? Huyu ni dalili ndani ya moyo wake kuna nini? Istijali. Kwamba na mara nyingi anapenda aseme yeye. Ni dalili kwamba ndani ya moyo kuna istijali. Kwamba akisema watu utakuta tu anafanya mikono hivi, anaonyesha ishara ya mikono kwamba nyamaza, ili aseme.
Hii ni istijali, na inakusaidia kwamba mtu mwenye istijali huyu pia kufanya partnership naye haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dinu al-mar'i
Ala dini khalilihi.
ha
Almar'u
almar'u ala dini khalilihi, mtu yuko kwenye tabia siku zote yuko juu ya tabia ya rafiki yake kipenzi. Falyanzur man yukhalil, achunguze kwa makini nani anayemfanya rafiki. Chunguza hizo hasad, chunguza istijali ili ufanikiwe katika maisha yako. Wakati mwingine mtu mwenye hasadi, mwenye hizi istijali ndiye anayekudhuru, ndio anayekuunganisha majambazi. Mtu akiwa na hasadi sasa atasema tu kwamba fulani mambo yake mazuri, Sikakushindwa kwa uchawi atakuletea majambazi. Kwamba almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Darasa hii inatuonyesha kwamba ukitaka uwe mcha Mungu pia uwe na mukhalatati sulaha, na mchanganyiko na watu wema. Uwe na kawaida kuchanganyikana na watu wema, moyo pia unajengeka vizuri. Dalili nyingine ya pupa, kuna baadhi ya wanasaikolojia wa Kiislamu wameeleza moja pia dalili ya pupa ni mwendo wa mtu. Umefahamu? Mwendo wa mtu. Kuna mtu kazaliwa mwendo wake ni kasi, lakini kuna mtu anaweza kazuka tu kasi, hageuki, ye anapepea. Wasema huyu dalili kwamba kwenye moyo kuna istijali, yaani huyu hashauriki haraka haraka, kwamba lake alilotaka lazima lifanyike, mwisho anaharibu. Busara, hekima zinakuwa ndogo. Mwenyezi Mungu atujalie minal muttaqin, katika wacha Mungu, alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.